Usiku ukilia kimya, moyo wangu unauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza, siri zikichoma moyo wangu taratibu. Niliamini mapenzi yako ni makazi, lakini umejenga ukuta wa uongo.
Shikamoo mama. Salama, sijui wewe huko. Unarudi lini huko? We kila siku hujui huku unakuja lini? Ndo kwako we haya. Sasa mama, nilikwambia kuhusu yule mzee ambaye anajua kuhusu baba yangu. Nilifanikiwa kuongea naye, ila cha ajabu na yeye akasema kwamba hamfahamu kabisa. Yaani hapo ndo nimezidi kuchanganyikiwa mama. Sasa mama, unasema nisiendelee kumtafuta baba yangu wakati yule ni baba yangu. Mi lazima nimjue. Hata kama mama, yule ni familia yangu mimi. Je, kama yeye hajui kama huko ana mtoto, lazima mimi nipambane kumjua ili nimfahamu vizuri. Sawa, mimi sitochoka kumtafuta. Yaani nitamtafuta mpaka tone langu la mwisho. Mpaka nihakikishe kwamba yupo kweli au hayupo. Ndio hivyo, mimi siachi. Mamdogo hayupo, kashaondoka. Kwani wewe hajakuaga kama anaondoka? Ah, mimi nikajua mmewasiliana, kashaondoka. Ndiyo. Hajaniambia anarudi lini, mimi sijui.
Maululu ana wiki nzima ipo kwa bwana, kwa Kwisa, sijui Kwisa. Katoka kwa mumewe kaenda kwa Kwisa. Mimi nimemshauri arudi nyumbani. Mwanaume sio mwanaume kila siku vijumbani. Kawa mimi mpumbavu. Nimemshauri arudi kwa mama mkubwa. Kaenda kwa bwana.
Leo huyo mshauri unamtoa mwenzio akili, mshauri yule alomweka mwenzie chini, matako hayo mawili, unajikuta na yeye leo unamtoa akili.
Ndio. Sita. Sita.
Kweli kikulacho kinguoni mwako. Basi ndio mshauri Maudodo wewe arudi nyumbani. Sasa mwenzio kajiongeza. Bora asirudi nyumbani aende huko huko atasumbuliwa na mumewe. Ila wewe ndo chanzo. Hata yote asingetokea.
Yule Maudodo yule. Yule pale ndo haitaki. Hata mimi nilimshauri. Sio haitaki, ana tamaa. Wewe mwenyewe umeolewa.
Mimi nipo katika harakati na shehe wangu. Siku yote hapa anakuja kwa mzee, anatoa barua yake, bibi mimi nakuwa mke wa mtu mtarajiwa upo. So wewe unayekaa unakaza kumshauri mwenzio aachike, wakati wengine wanatafuta ndoa.
Haya, shehe gani bwana ukufanya?
Ujue
Shehe mwenyewe swala zake tano. Asubuhi, mchana, jioni. Mwenzangu tayari ushautia ukuta wewe bwana, usinichoshe akili bwana wewe wale wale. Tukisikia mziki mtaa sita wote tupo katikati. Wewe shehe anakuweza wewe. Na umpasuo. Sasa hapa tunaongea habari za Maudodo. Ndugu yako akili hana. Katoka kwa mwanaume wake, kaenda kwa bwana. Alafu mimi siku ile nimepigwa kibao kisa yeye. Jua kaniuzi. Shangazi, shangazi, njoo ni mambo ya Maudodo anakutia aibu mtaani.
Hata mtia aibu mwenyewe wale wale kasoro tarehe.
Aka, niache nishushe huko, tusije tukagombana nikashusha huko.
So kama nikushushe, mimi nakwambia nyote ni wale wale kasoro tarehe.
Sababu kule oh, kwa sababu kuletea umbea.
Au mimi nimepokea lakini hujatumwa.
Tifa.
Vipi saizi wapi?
Mtoka zangu huko nyumbani naelekea zangu kwangu.
Kuna habari gani?
Kuna mpya huko vibaya mno. Maododo. Maododo ameachana na mwanamume wake James. Ndio habari nzuri tiwa. Tena kafungiwa na mwanaume mwingine.
Mimi nilikuwa najua tu Maododo ni mapepe, vikoba yeye, sijui chupi mkononi yeye, vigodoro yeye. Ndio maana nilikuwa nakwambia kila siku, mimi na yule mwanamke hatuwezani. Ehe, umesema kafungiwa na nani?
Kafungiwa na kuna mwanaume wake niliambiwa Pwisa sijui Pwisa sijui Pwisa.
Hapo. Nishamjua yule jamaa muuni sana Kwisa.
Ndio huyo huyo.
Ni bwana wake wa zamani. Si unanielewa vizuri? Bwana wake wa zamani. Karudi kule kule. Ngoja kwanza. Vipi kuhusu mume wake? Yuko wapi?
Najua. Mimi nimetoa tu ombea na Asna.
We.
Nikaambia mimi sijui.
Kweli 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 hizi za moto. Za moto moto sijapoa. Sasa sikiliza. Au mengine mimi hainihusu vipi au
Umeanza. Umeanza. Ndio kwanza naenda kupika huko.
basi fanya fanya mpango hata uniwekee kadogo dogo nini na mlenda. Sema
Wewe tena wewe. Usijali. Kwa hilo usijali, mimi nitakuwekea.
Noma sana.
Kuna mseleleko wewe. Wewe haya, nenda cha bure tu.
Ah, shemeji yake na mie.
Hivi una akili wewe? Unavyojiona wewe una akili? Hivi umepata ujasiri gani kuchukua mke wa mtu kukaa naye ndani kwako? Una akili wewe kweli? Tena nilikuwa nakutafuta. Nilikuwa nakutafuta tena sana. Hivi unapata ujasiri gani unachukua mke wa mtu? Kabisa mke wa mtu tumekula hadi ubwabwa, unakaa naye ndani kwako wewe. Kweli una akili wewe?
Wewe kisha uwari, sikiliza. Kwanza acha unafiki. Wewe ulikuwa unanitafuta mtaani upajui mtaani kwangu au? Upajui mimi nilipofungia.
Mimi kwa akili zangu timamu sasa nikatoa mguu wangu, nikatoka hapa ndini mpaka nyumbani kwako. Nikajua nitakukuta. Barabara ndo hii tunayopita kila siku, nikajua nitakukuta. Sasa ndo nimekukuta na kupa taarifa hivi. Yule mke wa mtu mrudishe nyumbani kwao. Mumeo mjui.
Kaa kimya mshamba. Naona kama unaongeongea shanga kibao afu hazina maana zozote yani. Mimi kufungia ndo nishafungia. Na hakuna mtu yoyote anayeniweza. Yaani hakuna mtu yoyote mimi atakayeniambia kitu nikamuelewa. Umemwona ule demu ule? Mimi ndo nilofundisha mapenzi.
Iko hivi. Hayo mapenzi yote tumefundishwa. Afu tukatupia huko majalalani tutatafuta sasampa. Sasa wewe hapo mumeo mjui. Kapo hapo atakapokuja kukufuata ndo utajua. Afu ndo mwisho wako utaujua.
Una haya eh? Alafu unanitaka nini wewe? Make na kuona unakuja kuja hapo namuonea wivu dada yako kisa nimemfungia. Mimi sikutaki. Mshamba. Sasa nenda kwa bahasha yake kamwambia afu mje nyumbani pale.
Jirani yangu, mimi nimekuita hapa na kuomba kitu kimoja. Unajua juzi tulivyovunja kikoba nimepata 200 300. Sasa mimi na mpango kwenda mjini kwa wanangu.
Ila na ombi moja jirani yangu, naomba unisaidie.
Ombi gani hilo mama?
Nataka uniangalizie hapa kwenye nyumba yangu, nitakuwa pako peke yake, hamna mtu wote. Naomba unichungulizie chungulizie.
Kwa hilo wala hata usijali. Yaani nyumba yako utaikuta salama kabisa. Yaani mimi nitakuangalizia wala usijali.
Basi nashukuru.
Usijali. Ila ukienda huko sasa kumsalimia Nasha maana nimemisi.
Nitamsalimia. Nitamwambia jirani yangu anakusalimia, usijali kwa hilo.
Na una mpango wa kwenda lini?
Siku mbili hizi hizi nitafanya mpango niondoke.
Sawa, wala hata usiwaze. Hilo limeisha.
Basi nashukuru.
Wala hamna shida.
Oa dadake, kwani mzee waga anarudi saa ngapi hapa?
Yaani baba hapa hana hata muda maalum, yeye muda wote anarudi.
Da. Kweli hata wahenga wenyewe hawajakosea ule msemo kwamba wanasema mtu kwao. Yaani hapa mzee haki yake kabisa kurudi muda wote. Kwa sababu hapa yenyewe siku yake nani atamzingua? Lakini chelewa wewe sasa kurudi nyumbani afu uone ile timbili la mzee hapa.
Lakini kaka, si tukaangalie ndani, wewe ligizo ulioni saizi usiku.
Ah, ndani siingii. Yaani umeona mimi mwenyewe maisha yangu sijazoea kukanyaga kanyaga malumalu kama hivi ujue. Mwisho wa siku niingie ndani humo niteleze nigongeshe kichogo tuanze kukimbizana hospitali, mimi sitaki. Nyumbani kwangu penyewe kila siku mimi nakanyaga zangu sakafu. Na nikuibie tu siri. Jana mimi ndo nimenunua kapeti. Na kapeti lenyewe nilonunua kwa sababu ndani nimefungia mtu. Na huyo mtu mwenyewe sasa nilofungia ndani mke wangu. Ninavyokuambia dadake mimi mwenzio nimeoa. Yaani natural true story hiyo. Nimeoa kaka yako nimefungia dem ndani.
Umeoa? Hebu kaka usinichekeshe. Wewe umemoa nani wewe?
Swali zuri. Yaani hilo swali safi kabisa na salama na ni haki yako wewe kabisa kumjua wifi yako. Mimi nimemuoa manzi mmoja hivi wanamuita Maudodo. Kwanza huyo mchumba dada yangu ana mawenge. Black beauty fulani hivi. Yaani katulia, yani hana mapepe wala nini ninavyokuambia. Msela nimempenda na yeye mwenyewe kampenda msela. Yaani kwamba sisi tumependana. Na sidhani kama kuna mtu yoyote atakayekuja kuharibu penzi letu. Na kama atatokea mtu wa namna hiyo, oya kaka yako unanijua timbwili langu. Kwani sitaki kukuhadisia sana. Unaelewa kabisa mimi mzee kanifukuza hapa nyumbani kwa sababu gani? Yaani sitaki nikuhadisie sana kwamba mimi nimempenda na yeye kanipenda, kwa kaka yako mimi nimefungia ndani. Yaani hiyo true story natural ninavyokuambia kaka yako mimi nimeoa.
Maudodo? Kwani Maudodo si aliolewa yule? Kaachika?
Hii we mshamba kumbe hujatoka bado eh? Maudodo kaachika sasa hivi ana wiki ya pili.
Sasa kaka, si ungemleta kwa baba ukamtambulisha naye akamjua.
Kwa kwamba wewe unanifundisha mimi maisha. Mimi naye nani mkubwa? Mkubwa si mimi au? Mimi unavyoona mguu wangu nimeuleta hapa kwa sababu ya kuja kuongea na mzee. Au wewe ushakuniona mimi nakuja kuja ovyo hapa? Mimi tangia mzee kashaniambia kwamba hapa kwake mimi sio na kanyaga kanyaga ovyo, mimi kwamba mimi sikanyagi. Stima guu tena hapa. Lakini kwamba ile hapa jambo ile la heshima. Lazima mimi nikitaka nilifanye familia ijue. Kwa lazima mzee hata kwenyewe nitakapokuja kumuelekeza atulie chini anisikilize tuangalie tu tunafanyaje. Kwa mimi mpaka sasa hivi hapa dada yangu kuna vihela vyangu hapa napagamiza pagamiza huko mtaani, nipate hata kishingapi mzee aje atilie pale juu yenyewe tufanye hata kisherehe chochote cha mchongo yani. Kwamba mwenyewe jambo langu lisiwe kinyonge.
Sawa kaka, hilo limefika, ndio umeshinda hata kuingia ndani kula chakula.
Yaani mimi niingie ndani nile chakula ndo niondoke wakati nakwambia kabisa mimi ndani nimefungia. Wewe mbona uelewi Kiswahili wewe? Kwanza ndani mmepika nini huko? Nikuibie tu siri. Kama mmepika ugali humo ndani, ni bora ukanyanyua kwato zako hizo ukaongozana. Mimi njia nyeupe hapa ilielekea kwa baba. Mpaka pale kwa wifi yako, tukifika pale ndani mule kimepikwa kitu cha punje. Si unaelewa ninavyomaanisha kitu cha punje au unakuja nielewa? Kimepikwa kitu cha punje pale, asubuhi nimemwachia mama mtu pale, mazingira kila kitu kuna kuku. Kwa kama vipi tunaweza tukaenda pale tukala.
Wewe nenda tu.
Ah, baridi basi ingia kwanza ndani kabisa. Mimi nahakikisha hapo dada yangu umeingia ndani ndio nichomoke. Mambo sio mengi.